Tunashukuru Mungu sana. Ya tuko sawa, ligi inaanza. Na leo ni mechi ya mwisho ya majaribio. Tunashukuru Mungu sana.
Asubuhi mechi imepigwa.
Naam, asubuhi kwa sababu ya ubizi wa kazi.
Majira saa 5 hivi.
Ya tuna msiba, tumefiwa na dokta wetu. Kwa hiyo mambo ni mengi Simba, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo tumeona ndugu zetu waliomba mechi, sio vibaya kucheza nao. Tucheza nao mechi na wameshinda.
Lakini mmepoteza Issa Azam mechi ya leo.
Ya.
Vipi unazungumziaje kwanza mchezo ulivyokuwa?
Malengo makubwa ya friend match niwaambie watu ambao sio watu wa mpira. Kuna kujua mpira, kuelezea mpira na kucheza mpira. Lengo kubwa la friend match ni timu, wachezaji, mili isipoe. Hili ni lengo la kwanza. Ila lengo la pili la friend match ni kuhakikisha makosa unayoona kwenye game ya friend match, kwenye game ya ligi yasijirudie. Ndio point. Swala kushinda kufungwa sio point.
Yeah.
Yeah. Kwanza ukashinda zote zote ambazo umeomba, ukamtia mtu 7, ukamtia mtu 4, ndio nini?
Lakini wanasema ukishinda kwenye mechi unawapa morali wachezaji kuelekea mechi ijayo.
Ndio maana nimemtia mtu, Ndio maana nimemtia mtu 4 ugenini.
Lakini nyinyi mmefungwa mechi na Al Hilal, lakini mmepoteza pia na Altasola leo, mechi mbili mfululizo. Lakini mnaelekea kwenye ligi kucheza na KMC pamoja na mechi ya kimataifa hapa Big Nyasa Big Bullet.
Ndio maana ambacho ninachokwambia timu ile ambayo icheza na Azam, Azam ilifunga bao 3, lakini njoo kwenye ligi bao 3.
Sio tatu, 3-0.
Kwa sasa baada ya sisi kufungwa tunaona makosa ni yako wapi, tumezingua wapi. Sasa ligi inaanza. Na ndo timu ya kwanza Tanzania, Rais Mama Samia amehesabu sensa timu ikiwa juu pale.
Simba Sports Club.
Usisahau kaka hiyo.
Simba Sports Club.
Usisahau kaka hiyo. Na ndo timu ya kwanza inaovaa jezi za zamani mazoezini, Yanga. Hilo usisahau kaka. Na muongee waandishi wa habari. Nashangaa mmekaa kimya.
Wanafanyaje?
Ndio timu ya kwanza inaovaa jezi ya zamani mazoezini. Aibu kaka. Wewe jezi ya Saido anavaa Aziz Ki.
Umemuona nayo?
Kaka aibu kaka. Simba hatari kaka. Kuanzia Simba Queen jezi mpya, basi jipya, timu kubwa, leo wapiga ngoma jezi mpya. Lakini ndugu yangu nashangaa sasa kama Yanga mmeshiwa hela mseme Mo atawakopesheni hela. Mo ana hela.
GSM taifa kubwa wanasema naye ana hela pia.
Wachezaji wanapokea mishahara mikubwa wapo Simba. Na yuko wazi. Na juzi tu hapa jana juzi imekosa wazi sasa Aziz Ki yuko kwenye gari ya Koroma. Dalili ya kukoroma ni njaa kaka. Njaa itamuua. Bro, hujaona?
Eh?
Ha, hujaona kile?
Eh? Tuisila Kisinda amerudi. Tabu iko pale pale.
Kwa uwezo wake na timu yake ni sawa sawa.
Tabu iko pale pale.
Kwa uwezo wake na timu anayocheza sawa sawa.
Kwa uwezo wake, kwa sababu kashachukua kombe la
Yaani kwa uwezo wake kachukua wapi? Kwa Akiwa benchi.
Na RS Berkane. Ulikuwa kundi moja na Berkane.
Akiwa benchi. Kwa uwezo wake wa benchi. Na timu, kwa uwezo wake wa benchi na timu yake sawa sawa.
Alicheza ile finali na Orlando.
Nakwambia kweli. Bro, ligi imeanza, tumeanza mambo yetu na nimefurahi sana leo. Simba B wengi wamepata nafasi wamecheza. Na hii ndio furaha yetu sisi. Ukiwa na player wako wadogo watumie hapo uzoefu. Ndio uzuri wa mpira. Na game ya friend match ndio unaona watu, huyu anajua, huyu hajui, anajua. Unafurahi.
Issa Azam, msimu uliopita shida kubwa ya Simba ilikuwa katika eneo la ufungaji.
Naam.
Msimu huu amesajili baadhi ya wachezaji akiwemo Dejan na Moses Phiri.
Hatari. Hatari. Hatari.
Vipi shida ile unaiona bado iko pale pale au sasa hivi inaendelea kunenepa?
Huyo aitwa Dejan huyo, huyo aitwa Mzungu.
Mzungu.
Mzungu anapiga popote kwa muda wowote. Chukua hiyo. Anapiga popote kwa muda wowote. Na wewe unamuona hapa.
Nimeona.
Kama kapiga. Mzungu eh. Ni furahi tu na kumwombea dua Mzungu kwamba Allah amjalie pumzi ambayo itakuwa vizuri, Allah amjalie asiumie, Allah amjalie watu wamlishe kwa wakati. Sababu mpira wa Mzungu ni mpira wa kitabu, wa kusoma. So ile bubwa nipe nikupe.
Sokoine atapaweza kweli Manungu pale?
Na huko Sokoine sasa kama ataanza. Wako watu wa kwanza kule. Kina Kiombo atacheza kule, Yesu atacheza kule. Hapo kule kina Kiombo, kuna kina Boko, Fili, watacheza kule. Yeye mechi zake ni za mkeka. Nipe nikupe, safari inaendelea. Huko
Kwa hiyo Dejan, ujua Dejan Manzoki ndo mshamsahau kabisa, mumtaki.
anaitwa Mzungu.
Ujua Mzungu, Manzoki ndo mumtaki tena, mshamsahau.
Manzoki kwa uwezo wake wa mpira tulimhitaji, lakini kutokana na sintofahamu ya klabu yake na yeye, sisi watu tunaheshimu sana.
Nenda kawe sehemu ambayo maelewano ya familia na mke wako yako sawa. Ukiona watu hawapatani, hiyo sehemu sio ya kuoa, shehe wangu, utahaibika, utafulia.
Kwa hiyo sasa maelewano tayari Manzoki kashaondoka ameenda China, lakini akitaka kurudi, je?
Sisi tuangalia maelewano. Kama maelewano ni mazuri na watu wako vizuri, tutaangalia.
Wewe utakubali arudi? Aje Simba?
Sisi tunaheshimu sana uongozi wetu. Uongozi kumtaji mchezaji yote
Hapa Issa tunazungumza wewe, ukiambiwa upewe nafasi bwana, uongozi umekwambia Issa Azam, je, unaonaje Manzoki tumlete?
Mimi nitaongea uongo. Bajeti ya timu ni kubwa shehe. Kuna watu wanapenda kuongea sana. Fedha wanazopokea player wa Simba, mishahara yao wachezaji wa Simba, kula yao, sehemu wanazokaa, hela nyingi sana. Nikiongea maisha wangu nitakuwa naongea uongo. Klabu ikitaka kumsajili mchezaji, sisi kama mashabiki tunaheshimu hicho kitu na tunajua ni muhimu gani, na napenda Simba. Simba ina scout kubwa, scout kubwa sana sana sana. Mimi nafurahi sana kuiona Simba ikisajili wachezaji ambao wana mahitaji na timu yetu. Mimi nafurahi sana. Na kweli ni kwamba niwaambie tu washabiki wa Simba waache mihamko na watu wa Yanga. Watu wa Yanga wanaongea sana.
Hata nyinyi mlikuwa mnaongea sana kipindi ambacho mnachukua makombe mara 4 mfululizo.
Sisi kuchukua kombe, Kuchukua kombe Simba ni desturi yetu.
Mlinenepa, wenzenu walikonda.
Na msimu mwaka jana bahati mbaya tu, lakini msimu huu kama kawaida. Ni sasa pale juu.
Kipi kinachowapa jeuri hiyo kawaida kama kawaida?
Kaka tuko juu pale kaka. Tumesajili vizuri, tumealikwa na timu kubwa East Africa. Wenzetu hawajaalikwa. Kwa nini hawajaalikwa? Kwa sababu gani? Mechi ya dabi wameingia mlango wa nyuma. Wameingia chooni.
Kwa nini nyinyi msiingilie chooni?
Basi lao, sio mpira uko hivyo. Tunaheshimu TFF, tunaheshimu CAF. Tunaheshimu sheria za mpira. Hatuwezi kuingilia chooni, hatuwezi basi letu, basi la Simba ulikimbie. Hapana. Haya ni mambo ya Yanga. Kuamini ushirikina. Simba inaamini dakika 90 tu. Kapasuka basi. Nicho kitu.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Simba tukimalizia?
Mashabiki wa Simba tunawaambia furaha ni kubwa sana, wakae mkao wa kula, waache miamko ya nasikia kocha sema hivi. Kocha aliongea wapi? Nasikia kocha mtu fulani.
Za ndani kabisa hizo.
Kaongea wapi?
Ni za ndani.
Kaongea wapi?
Za ndani.
Hakuna. Ni uongo mtupu. Uongo mtupu huo. Kwa kocha akiongea, Simba wana app yao. Simba wana peji yao. Simba wana watu wao ambao wanaongea, waandishi wa habari wapo. Mwandishi wa habari ambaye ni meneja mwenye vyeti kukubwa yupo Ahmed Ally ataongea. Kwa ndugu yangu bwana, tuambie kwanza, usishabiki wa Simba ukawa ni oya oya, utaumia bure.
KMC sasa kwa maandalizi ya KMC anaenda kufa ngapi?
KMC amna bao nyingi 4.
Magoli ya kimataifa hayo.
4. Bao nyingi ni 4. Na hatutamfunga kwa kutaka sababu tuko busy na pumzi ya moto, mashindano ya kimataifa. Yeah.
Shukrani sana Isa.
One love sana kaka.
Pamoja sana.
Woyo woyo woyo.